Ameelekezwa, ameelewa mazingira ambayo yaani ni kama kafalme falme nao kanapangwa kuja kuingia ikulu. Sikiliza, tabia ya kulalamika isipozima ikiwa changa, utaisoma namba mbeleni. Ingia huko kakao kanalia, tunaendelea naongeza gia, kanalia naongeza gia, kakafika sehemu kanafanya, nikamwambia hata hiyo sitaki kusikia. Sasa kwa sababu haoni wale ambao wanambembeleza ambao ni wazazi wake, kabidi atulie, hana hata wazi. Akiangalia nyuma milango imefungwa. Sema leo nimekutana na mtu kiumbe sijawahi kuona. Nikamwambia tukitoka nje kuona wazazi wenyewe, nikirudi na wewe humu. Haya, nikaita wazazi wakaja, tukaomba tukamaliza. Nikamwambia sasa huyu mtoto, hii ni dozi ya kwanza ilikuwa ili apone kabisa. Akifanya hivi mara saba ambayo itakuja, akipitia hii process, hakuna kijana atakuwa mpole katika hii familia kama huyu. Leo hii nilipigiwa simu naambiwa kijana ni mzuri, yaani hata kanisani anakaa anatulia, utafikiri ndiye mchungaji anayekuwa anafunza na watoto wenzake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviasili katika familia ambavyo kwa kweli vimetuletea shida, ambavyo vimekuja kuleta maafa baadaye. Wewe unaona hata katika ndoa umeolewa na mtu ambaye ni mlalamikaji. Ulianza kuchukuana naye, unapika chakula huko nyumbani, unaweka dagaa maji, anasema yaani uniniwekea michuzi kama mtoto mdogo, siwezi kula chakula kama hii. Haya, unaweka mbali na sina hiyo hayo maji na michuzi, unasema unanipikia chakula kavukavu, utafikiri maji yamekosa. Ukiweka analalamika, usipoweka analalamika. Haya, anasema unapika kama mtoto, unaachia watoto wapike. Wakipika sasa, siku hizi napikiwa na mtoto. Lianze kutokana na kalalamikaji, utaisoma nao. Yaani mpaka ufike mahali umuite Yesu ya kwamba mimi hawa huyu kiumbe wewe ulisema ya kwamba akuwe wangu, na mimi nimekuja nimekuwa ubavu wake. Mungu, naomba ya kwamba unisaidie. Maana ni mlalamikaji, yaani watu wote tunachofanya huko nyumbani haoni. Asema yaani kabisa. Yaani kuna wanawake wengi walikuwa ulianzaje? Uko na watoto saba unalaumu ya kwamba huwezi kazi ya mama nyumbani. Uko na kitu mama huyu. Kama nitamaliza vizuri hapa. Wazee wenye wananiangalia, pole sana. Ina maana hao watoto walitoka kwa kiwanda kama ni ile kazi yako ya mama hapo nyumbani. Jamani, mambo ni kuelewana, yaani kulalamikiana hakuanza leo. Usipokuwa na Mungu ndani yako, kulalamika kutakudhibiti. Ndio maana utakufa kifo kichungu kwa sababu ya uchaguzi wako. Joshua na Caleb waliiga ya kwamba kumbe Mungu halalamikiwi. Ndio maana walifika wawili Kanaani. Hiyo mrundiko yote ya watu walifia jangwani. Na sisi lazima tuige tabia ya kunyenyekea mbele za Mungu. Haleluya. Lakini kama tunaendelea kulalamika lalamika kama wale wana wa Israeli, Mafarisayo wakaanza kulalamika, huyu jamaa ametoka mbinguni, anaponya watu, sisi hatuna nguvu, anafufua sijui wafu, viwete wanatembea. Wakaanza kumlalamikia Yesu, wakamuuliza. Staili ni ile ile kama wale wana wa Israeli, mbingu hawaioni. Sikiliza, tabia ya kulalamika lazima izikwe ikiwa changa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Timotheo wa pili 3:8, kuna jamaa wengine walimwendea Musa, wakamwambia Musa, yeye mzee, sikiliza, haimaanishi kweli kwamba eti wewe tu ndiye Mungu anayezungumzia, sisi wengine hawezi kuongea na sisi. Akaenda akawaambia, akamwambia sasa tunataka na sisi tuongee na huyo Mungu. Musa akasema okay, unajua kuongea na Mungu sio kijidini. Kama unataka kuongea na Mungu, mimi ni nani? Yaani kuna mambo mengine, muda mwingine tunaonea watu wengine wivu kwa vitu ambavyo hata sisi hatuwezi kujimudu. Wanaanza kutamani ya kwamba wazungumze na Mungu kama jinsi Musa alivyozungumza. Sikiliza, Musa akasema anyway, Mimi ninajua huyu mzee, ili muongee na yeye lazima mjipange. Wakasema kwani sio wewe na migogoro hii? Musa akamwambia okay. Mungu alipoona kwamba ni kesi, akamwambia Musa, nimekubali, acha wasikusumbue. Wewe waambie wajipange kwa siku tatu, siku ya tatu nitakuja. Majamaa wakafikiri kujipanga ni kwenda kufua nguo zao, kujipanga ni kuvaa suti kama hii, kujipanga ni kuenda waachane na wanawake zao kwa siku tatu. Sikiliza, walipojiandaa siku ya tatu imefika, Yane na Yambre wamekuja sasa, wanataka kuonana na Mungu. Maana Musa akaongea kwamba kwa siku tatu atakuja. Haya, wakafika, wamejipanga, wamenyenyekea sana. Yaani muda huu walikuwa wanaimba mekombolewa na Yesu. Kwa bei ya mauti yake. Walifikiria kwamba walikuwa watoto wa Mungu, walifikiria kwamba walishafanyika, wakati wanashindwa Mungu, yaani wanampinga Musa vikali. Usifikirie kwamba kwenye uongozi ni raha. Ukiingia kwenye uongozi ndipo unayokutana. Niulize, ukitaka kujua kwamba uongozi ukoje, kama wewe ni kiongozi na huna moyo wa uvumilivu, acha tu kazi, mwaka haujaenda mbali, nakushauri. Kwa sababu kama unajua kilichomfanya Mungu amteue Musa, ukisoma Hesabu 6:12 teremka huku, ni kwamba hakuna mwanadamu aliyekuwa mpole dunia nzima kama Musa. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi sio kama lele mama. Yaani unaambia mtu kwamba kaka, ndio ni maana naye si amana ya kama na yake hani. Lakini wewe ni kiongozi. Sasa Musa akamwambia kwamba kutaneni na Mungu mlikuwa mnamtafuta. Sasa safari ya Mungu ilikuwa, wakaanza kuona milima ikitetemeka. Bwana asifiwe. Wakaanza kuona miamba ikipasuka, wakaambia huyo ni Mungu anakuja. Wanaume walipoona ya kwamba mawe yanaanza kukatika wenyewe, milima inatetemeka, kukawa na tetemeko la ardhi, wakasema kwani huyu ni Mungu gani anakuja? Yaani ili Mungu akuje lazima nchi isivuke. Wakasema Musa akamwambia hata hajaanza kuja, ni njia inatengenezeka aje. Yaani upepo unataka kuwachukua kwenda juu, tetemeko limekuwa, milima inatetemeka, tunaambiwa huyu ndio Mungu anakuja. Akasema Musa, yeye sikiliza, hii story tunaona kama hajaanza kukuja na mambo kama hayo, tafadhali mwambie asikuje. Yaani kama mambo kama hayo, kuanzia leo hii baba yetu tutakuwa tunakusikiliza. Ukisema kimbia tunakimbia, maana tumejionea. Unajua kuna muda unatamani kitu kuingia ndani, unasikia watu wafanya biashara wanaenda kukomboa vitu Nairobi, wanaenda kuchukua mtaji, na wewe unasema nitaenda. Unaingia kwa gari utaenda, unaenda huku unasumbuka, hujui mizigo ya aina gani, wanachukua kina nani, connection wanazo hawana, unarudi hapa na transport umechoka kama mgonjwa wa corona. Nasema nimeharibu na pesa yangu. Iga kwanza. Wana wa Israeli walishindwa kuiga maisha ambayo Musa alikuwa anaishi na Mungu. Wakataka ya kwamba waonane na Mungu moja kwa moja bila kujali ya kwamba je, huyu Mungu ili tumuone tunahitaji kufanya nini? Ili tuonane na huyu Mungu lazima kuna mambo tutayaacha. Leo nimekuja kukutangazia kwamba ili ufike mbinguni, tabia ya kulalamika lazima uachane nayo kwa jina la Yesu. Ili ukutane na Mungu wako, geukia jirani yako mwambie achana na malalamiko. Mwambie kabisa, mwambie kwa hasira, achana na malalamiko. Usione watu wamekaa hapo, unaona malalamiko ndio. Amevaa kasuti kazuri, lakini mwili sasa. Mwili utafikiri ameweka kwenye kilipi. Maana mwili wangu unakuwa. Yaani watu wanalalamikia vitu ambavyo kwa kweli hakuna maana. Wanaume anaona mke ambaye ni mwembamba anasema awe mbamba nao. Hata hivi ningeoa mnene. Wale wenye wako na wanene wanasema haki.
Hivi wanawake ambapo huwa wazuri mpaka anaulizia. Yaani kulalamika kunapokuwa ndani yako hakuna mafanikio. Sasa watu wamejikunja kanisani, watu wamekuwa na stress. Kwani niwaulize wamama wamama, Bwana asifiwe. Wakati ambapo kuna mwanaume kalalamikaji huko nyumbani. Unajua kuna muda unaweza ukaacha kanisani ukaona mama amevaa nguo nje, yani ndani pako nje, nje pako ndani. Unajua hii huyu mama akili ziko sawa? Mama Eliza uko sawa? Mbona nguo kubwa anashtuka? Yaani stress imemchapa mpaka kuvaa nguo vizuri hakumbuki. Ndoa zimetesa watu wengi kwa sababu ya tabia hii ambayo nimezungumzia hapa. Na kwa sababu ni mwaka tunaanza, usiwe mlalamikaji sana kanisani, kanisa juu inatoa vitu sana, sijui mara wananiomba sukari, hili kanisa sijui ya mchango. Sikiliza, SDA huwezi kaa humu bila michango. Bwana asifiwe. Yaani ukiona upendi michango, wewe jua Ukristo wako na hii kanisa. Kwa sababu wewe unaambia kweli. Hapa mbinguni usifikiri watu hawafanyi kazi kwa ushirikiano. Yaani wewe ukuje watoe tu dagaa. Jamani, nani kutoa sukari? Upo tu. Hili kanisa ni la kuchangiana. Ndio kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, walipokwisha kunawa Roho wa Mungu ndani ya maisha yao, walifanya vitu kwa ushirika. Bwana asifiwe. Petro alipowahubiria wakawainua na Mungu wao, watu hao walisaidiana, walianza kufanya vitu kwa pamoja. Sasa unasema hii kanisa mimi imenishinda. Sijui kama ni mimi wanasubiri, wakisikia sasa wanaanza kusema tuko na goli 25,000. Kwa hiyo hii kanisa kama huwezani na michango hautadumu humu. Na bado hatujakuja wale wenye tunaomba mpaka tunapiga magoti. Jamani tusaidiane mpaka nakuja kwa sura yako. Unajua yeye kama arudi hapa. Mimi nitakuja mpaka kwa mama na yeye tena kama induli natoka. Yaani hatujaanza, wewe anza kulalamika saa hii, hatujakuja. Yaani hii kanisa ni ya kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Msinielewe vibaya. Au unatoka ndani ya nyumba unasema ni ndani ya kanisa. Sikiliza, kazi ya Mungu haiwezi lala. Kuna watu ambao walikuwa wakasema kanisa hiyo kanisa nimewaachia. Hiyo kanisa nimewaachia, imekuwa na michango sana. Ukiondoka wewe Mungu ataleta wengine nane. Haleluya. Unaanza kututisha. Mimi naenda. Sasa wewe unafikiri watu wangapi wamekufa na wengine wakazaliwa? Kwa hiyo Mungu atusaidie tuache tabia ya kulalamika kwa jina la Yesu. Ningependa kwamba niende fungu ambalo ni la pili kutoka mwisho. Hesabu ya 11. Hesabu ya 11, tuangalie wana wa Israeli mambo ambayo yalikuwa yanawasumbua kwa vichwa vyao. Hesabu 11 aya ya kwanza, msomaji unaweza ukateremka.
Aya ya kwanza
Biblia inasemaje? Hesabu 11 aya ya kwanza, teremka.
Biblia inasema, kisha hao watu
Kisha hao watu wana wa Israeli
walikuwa kama wanung'unikao,
walikuwa kama wanaonung'unika,
wakinena maovu masikioni
wakawa wananena mambo maovu masikioni mwao.
mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo,
Bwana aliposikia mambo kama hayo, hasira zake zikawaka.
hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka.
Yaani wenyewe Mungu anapokuwa amekasirika mpaka moto unawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema amen, Mungu akikasirika, unafikiri unaweza kaa? Ni leo tukiwa Kristo tu tunasema. Unajua unasema amina wapi? Kuna siku mtahubiriwa ufe jioni. Amen. Uko hapa lakini akili usije hapo. Unajua unaweza ukamwona mtu hapa. Tunaona mwili hapa. Lakini akili inauza machungwa. Yaani mtu hapa ametulia tu. Sasa kila mshindwa ni yote na ni wakati wa kuimba tu. Yaani uko hapa lakini akili yako uhusishi. Sasa sikiliza, msomaji tuendelee.
Inaendelea, inasema, Na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa Marago.
Twende. Twende.
Ndipo watu wakamlilia Musa.
Ndipo watu, sikiliza, kuna kabinadamu wamejigeuza kuwa Mungu wako, ndipo unalilia wakati wa matatizo. Yaani wana wa Israeli, sikiliza, kwa ujinga wao, baadaye wamlilia Mungu wa mbinguni, eti wakaanza kumlalamikia mtu anayetembea kama wao. Ni mama aliniambia hii dawa nitakuwa naiweka tu hapa, nikitoa hapa kuishi. Basi unaishi kwa imani za waganga. Wengine mnaambiwa nyota yako, nyota nyota yako imeibiwa. Alafu wachungaji najua wanasomea psychology, wanajua huyu anakuangalia kwanza, anakuuliza wewe ni nani? Asikia ni mwalimu. Mwalimu anaweza akalichanganya akili kidogo, anaongeza usomi. Akikusikia wewe kama mama akajaenda shule, unamwambia wewe niko, atakutoa mpaka hiyo nywele yenye uko nayo utaruhusu kupelekea pesa. Ambia nyota yako iliibiwa. Na hii nyota ili tuirudishe 100,050. Yaani wewe hata tukikuuliza nyota ni nini, hauwezi ukatueleza. Lakini naamini nyota yako imeibiwa. Sasa unaanza kuzunguka. Mama fulani amekuiba nyota, unaanza kumchukia mama ambaye hata ni kazi zake anaendelea nazo. Sasa wana wa Israeli, tusigeuze binadamu kuwa Mungu wetu. Kama umeibiwa nyota, ambia Mungu leo, Mungu, nimesikia nimeibiwa nyota, irudishe kwa jina la Yesu. So unaanza kukimbizana ili tuende kwanza. Yesu amesema kwamba mlipewa bure, toeni. Kimoja 50,000. Alafu kirudishe nyota, mimi niwaulize, ulishawahi kuona ukirudisha nyota kwa mkono? Naambiwa enda nyumbani tulishakurudishia. Unafika matatizo ni yale yale. Unakonda, unakonda mpaka siku tunapozika. Malalamiko. Unaanza kulalamikia yule jirani yako ndiye anakuroga. Ndiye sijui ananifanyaje. Tusipojifunza ukuu wa Mungu wapendwa, tutapotea katika hii dunia. Lazima tuige namna ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Asikilize, wana wa Israeli, msomaji, waliendelea kufanya nini?
Sema, naye Musa akamwomba Bwana,
Musa akamwomba Bwana na ule moto ukatoka kwa jina la Yesu.
na ule moto ukakoma.
Washiriki wenye vichwa vizuri hapo wanasemea mimi ya kwamba Musa akamwomba Bwana, alipokwisha kumwomba Bwana ule moto ukazimika kwa jina la Yesu. Muchere. Tuendelee msomaji, aya ya 4.
Aya ya 4. Kisha mkutano wa wafuasi
Mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakaanza tena kushikwa na tamaa.
waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa,
Wanasema nini?
wana wa Israeli nao wakalia tena wakisema,
Sikiliza, Mungu amekasirika. Musa amewaombea msamaha, wamesamehewa. Baada ya kusamehewa, sikiliza tena, wakaanza kunung'unika. Wakisemaje?
mna nini?
Ni nani
Nani atakayetupa nyama tule?
atakayetupa nyama tule?
Takumbuka samaki tuliokula huko Misri
Tunazikumbuka samaki tuliyokula huko Misri, bure, matango, matikiti maji, vitunguu saumu,
bure, na yale matango na matikiti na maboga na vitunguu na vitunguu saumu.
twende.
Lakini sasa roho zetu
Lakini sasa roho zetu zimekauka hapa jangwani na hapana kitu chochote ambacho ni kizuri.
zimekauka, hapana kitu chochote.
Sikiliza, ukisoma Hesabu hiyo hiyo 11, ukisoma hiyo sehemu utaenda kuisoma mwenyewe, manake muda wetu pia si rafiki, lakini unasema kwamba wana wa Israeli walipolilia samaki, wanalilia matikiti maji, wanalilia vitunguu saumu, alafu wanalilia sehemu ambayo hata nyasi hazimei, ni jangwani kavukavu, lakini wanamwambia Musa, tunataka samaki, tunataka matango, tunataka saumu, tuna muda, tunahitaji vitu ambavyo hata wale ambao tunahitaji kutoka kwao hawana, vinapatikana kwa Mungu peke yake. Haleluya. Anaanza kuzunguka na watu hapa, oh, mara kichapati akandiki. Kuna vitu unahitaji nini? Naomba uulize huyo jirani yako ambao umekaa naye kwamba jirani, unahitaji nini katika hii dunia? Uchunge, kuna wengine huwa wana hasira. Utakuta mtu Anahisi njaa, unamuuliza nipige kelele. Sije ukashtuliwa na kofi. Muulize, msikie kwanza, muulize jirani, unahitaji nini katika hii dunia? Maana watu wanahitaji vitu vya ajabu. Usione watu hapa. Kuna mtu ukiuliza kila mtu hapa. Shafanya research ya kuuliza watu. Unajua ukitembea maombi ndipo unaelewa. Atembea kwa nyumba unauliza mtu, mama, unahitaji nini katika maisha yako tukuombee hapa. Juzi nilikuwa siku 10 za maombi sehemu fulani, sitaki kutaja. Hasa kwenye zile harakati za kutembea asubuhi. Amuuliza mtu unahitaji nini? Ili kwamba tunapoenda kuomba Mungu akusaidie mwaka ujao, akuvushe salama na wewe uone mafanikio kwamba mwaka huu hakika nilipoombea Januari Mungu ametenda jambo katika maisha yangu. Tunahitaji wale ambao hawana watoto waone watoto. Ili kwamba yule Mungu ambaye anasema tumjaribu kama atatenda, unaanza kuomba yebo yebo. Alafu kwa kanisani tunauliza kwamba Wakristo wenye akili timamu wainue mikono na wewe unainua. Tunahitaji uhuisho wa matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumkaribia Mungu. Tunahitaji kuwa karibu na Mungu sana. Ndio maana ukisoma Yeremia 29:11, usisome msomaji, Biblia inasema kwamba wewe sikiliza, mawazo ninayowazia watu wangu ni mawazo ya kuwaletea amani, mawazo ya kuwaletea uponyaji, mawazo ya kuwaletea baraka, mawazo ya kuwaletea uponyaji, ya kuwaletea fanaka, ya kuwaletea yale mambo ambayo wanayahitaji. Yaani Mungu wetu kila siku mambo anayotuwazia ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji ya kwamba tufunguliwe kutoka katika kifungo chake mwovu shetani. Anahitaji ya kwamba tuweze kusimama na yeye ili kwamba uzima ambao ametuandalia tupate kuurithi. Lakini kuna watu hawataki huo uzima. Ni wangapi wanahitaji kukutana na Yesu katika maisha yao? Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Naomba nisome fungu la mwisho, Isaya ya 43 mstari wa kwanza teremka hadi 5. Msomaji, Isaya ya 43 fika huko muda huo. Kisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, Biblia inasema kwamba iwapo watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, mimi Mungu wa mbinguni nitawasikiliza na kuwaponya dhambi zao na hata nchi yao itaponyeka. Unahitaji nini katika familia yako? Kuna watu familia zimeendesha kweli kweli, hakuna amani. Lakini pamoja kwamba hakuna amani, wewe umekaa tu. Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye mfalme wa amani. Anasema ya kwamba ukimuita na kumkaribisha, anabisha mlango, utakapofungua utaona mafanikio katika maisha yako. Unajua, ninapohubiri hivi, nimeona Mungu akitenda maajabu katika maisha yangu. Msione tunasimama simama tu hapa uone ni kawaida. Kuna watu wanahitaji hata kuhubiri level hii, lakini bado sisemi kwamba ni level ya juu, lakini Mungu amenitoa mbali. Wengine maisha ambayo tumekulia sio ambayo umekulia wewe. Umetolewa mbali sana. Kuna muda hata unaona ya kwamba mambo hayaendi, lakini Mungu anapenyeza njia yake, unapita, unaona utukufu wake. Ndio maana nakwambia kwamba dumu na kuamini katika nguvu za Mungu, atakutakabali. Isaya msomaji, inasemaje? Isaya 43 aya ya kwanza kuendelea. Biblia inasemaje?
Nasema, lakini sasa Bwana
Nasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku
aliyekuhuluku, yeye Yakobo, yeye aliyekuumba,
wewe Yakobo, yeye aliyekuumba wewe Israeli, anazungumza nasi ya kwamba Bwana aliyetuita kwa majina yetu watu wa Kiadarisi, Bwana aliyetuhuluku sisi Israeli, anasema hivi, twende, usiogope, kwa maana nimekukomboa.
yeye Israeli, nasema hivi, usiogope, maana nimekukomboa.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu anatuambia kwamba usiogope. Wewe ambaye unaona kwamba ni kijana, umesumbuka sana, huenda hata fees na kusumbua za shule. Kristo leo anazungumza nasi leo hii, anasema usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako. Tuendelee msomaji.
Nimekuita kwa jina lako.
Sikiliza, nimekuita kwa jina lako kwamba Margaret, Lucy, Chacha, yaani amekuita kwa jina lako mwenyewe. Hajasema ya kwamba kuna watu wangu huko, ametuita kwa jina letu kila mmoja. Ndio maana tuko eneo hili.
Anasema wewe u wangu.
Wewe u wangu. Msomaji haujachelewa, twende
Mstari wake wa pili.
wa kutia nguvu, twende.
Upitapo katika maji mengi
Mungu anasema ya kwamba unapokuwa ukipita hata kama ni katika maji mengi, mimi nitakuwa pamoja nawe.
nitakuwa pamoja na katika mito
Utakapopita katika mito ambayo imejaa maji, haiwezi ikakugharikisha.
haitakugharimu. Uendapo katika
Uendapo katika moto mkali, haiwezi ukateketea.
hutateketea, wala mwali wa moto
Hata mwali wa moto hauwezi ukakuunguza,
hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli,
kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu, tena si mtakatifu tu wa Israeli,
Mwokozi wako.
Mwokozi wako.
Nimetoa Misri kwa ukombozi wako,
Nilishatoa Misri kwa sababu ya ukombozi wako.
nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Nimechukua Kushi nikakupea. Twende.
Kwa kuwa ulikuwa na thamani machoni pangu.
Nataka urudie hiyo sehemu. Sikiliza Mungu anavyosema. Hasa kama Mungu unasikiliza hapa. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Pungiana mkono, Bwana asifiwe. Sikiliza hiyo. Mungu anasema ya kwamba nimetoa Kushi kuwa mrithi wako, lakini endelea na fungu ambalo ni kwa msomaji.
Fungu la 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu.
Sikiliza ya kwamba Mungu anasema ya kwamba watu wa Kanisa tulikuwa wa thamani sana machoni pake. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anasema kwamba tulikuwa wa thamani machoni pake, au ikaye utachiriki chimene. Mungu anatuita siku ya leo. Anasema ya kwamba japokuwa tumetanga mbali na uso wake, lakini sisi bado ni wa thamani machoni pake. Tutakapomsikiliza sauti yake, tukajinyenyekesha, atatusikia, atatuponya na dhambi zetu. Huenda umetanga mbali na uso wa Bwana, umekuwa mlevi kwa muda mrefu. Nasema ya kwamba leo hii katika sala hii ya toba ambayo naenda kuwaongoza, Mungu apate kufungua njia katika maisha yako kutoka katika huo ulevi. Siangalie ni maisha gani ambayo umekuwa ukiishi, lakini katika hii siku ya leo unahitaji kukutana na Mungu wa mbinguni. Unahitaji kuonana na uso wake. Huenda huna amani katika ndoa yako, huenda huna amani katika maisha yako, kuna kitu kinakusumbua, huenda uliua. Usijali, manake Paulo anasema ya kwamba kama kuna mwenye dhambi mkuu ni mimi. Paulo ambaye tunamzungumzia alikuwa anaingia katika kanisa kama hivi, watu kama hawa wenye umependeza hivyo, umepiga hizo viatu rangi, umeweka nywele vizuri na kukata shingo na hiyo nywele yako unabaki. Lakini ndiye anasema mwenyewe ya kwamba Kristo alipokutana na Kristo alimuokoa. Haleluya. Haijalishi umetenda dhambi gani. Wanaweza wakasema wewe umekuwa malaya, ni kweli. Rahabu anasema ya kwamba hakuna malaya anaweza akamfikia katika hii dunia, lakini alipokutana na Mungu wa mbinguni alikombolewa. Huenda umekuwa mwizi, huenda umekuwa mchawi. Mfalme Manase alifanya uganga katika ikulu, lakini alipokutana na Mungu wa mbinguni, kina Hezekia walikombolewa. Haleluya. Ndio maana siku ya leo naita, kuna mtu umekuja hapa una shida ambayo inakusumbua. Huenda watoto wako karo imekuwa kero. Uko kwenye ndoa yenye unahisi kama unaweza toka. Uko na watoto vichwa hauelewi, ni watoto ambao umekuza katika dini, lakini namna wanavyoendelea unaona kama hawasongi vizuri, na unahitaji ya kwamba wakutane na Mungu katika mwaka huu, waongezeke katika familia yenu. Mungu aje akuvushe 2025 ukiwa salama, haujapata ajali yoyote, magonjwa hayajakuandama, ukiwa ukaa katika imani yako salama. Ningependa nione mtu huyo kwa mkono, ukisha simama piga hatua kuja mbele hapa, tutaomba pamoja. Wewe kama huna shida, tafadhali keti. Lakini kama unajua kuna jambo ambalo linakusumbua, unahitaji kuwa na Wa mbinguni, ili kwamba kusaidie uweze